Cheki eti Ruto alikuwa anadai eti Kenya, anataka Kenya ifikie mahali Singapore iko. Na Kenya haiwezi fikia mahali Singapore iko kama kuna corruption. Kenya haiwezi fika eti mahali nini iko, mahali Singapore iko kukiwa na corruption, wakiuza maasset za nchi. Alafu sasa, hiyo ni narrative ingine ya kutaka kurudi hii round ingine. Alafu sasa, kuna hii kitu ingine. Narrative ya kwanza alikuwa amekuja nayo ilikuwa ya bottom up, eti ya mama mboga na watu wa boda boda na eti hata masomo itakuwa ya bure, lakini sasa ameona sasa hizi zote haziwork sasa. Sasa amekuja na narrative ingine eti anataka kumake Kenya ikuwe kama nini? Kenya ikuwe kama Singapore. Hiyo ni uongo na hiyo ni kubeba watu ujinga juu hakuna venye eti Kenya inaweza fikia Singapore na hawa release capitation ya watoi kurudi shule. Hakuna venye inaitwaje, hakuna venye Kenya inaweza kuwa kama nini, hakuna venye Kenya inaweza kuwa kama Singapore na pia kuna nini inaitwaje, na pia SHA haifanyi kazi, unacheki kama hizo zote zimefail. Alikuwa mara ya kwanza zile ahadi alikuwa ameahidia Kenya, alikuwa amesema eti kila mwaka kutakuwa na nini, watakuwa wakiajiri mayouth 1 million jobs, watakuwa wakiajiri mayouth kila mwaka, kutakuwa kukiajiriwa watu milioni 1 kila mwaka, watu milioni 1. Kwa hivyo kutoka anzie nini, kutoka Ruto akuwe president, wale watu tumeona wakitafutiwa kazi ni watu ngiri mbao wenye walikuwa wanabrokiwa na nani, na CS wa Foreign Affairs ambaye ni nani anaitwaje, Alfred Mutua, na alikuwa anawapeleka majuu, unacheki. Na zile makazi tunapata Wakenya anapata ni za huko majuu, na kazi zingine kuna mabroka anakuja anaajiri watu mpaka place kama Russia. Unajua hakuna venye Kenya inaweza kuwa eti kama Russia na Kenya haiwezi kuwa kama Russia, alafu sasa unapata eti Kenya eti ikuwe kama Russia na wanauza vitu za nchi, wanauza assets za nchi aje sasa, aje sasa? Kenya haiwezi kuwa kama Russia na kila kama nini, kama Singapore na kila mwaka Kenya inakopa 1.25 trillion kila mwaka, unacheki, kila lisali moja ikiisha 3.5 billion zinakopwa za nchi. Kenya haiwezi kuwa kama Singapore kama zile ahadi alikuwa amenini amepromise Wakenya haku nini hajazitimiza, na sasa anataka make sasa ametoka kwa bottom up, sasa ni kila sasa ni Singapore. Hakuna venye Kenya inaweza kuwa Singapore. Hiyo ni uongo. Hiyo hapo tunadanganywa mchana peupe. Na ni kama Ruto anabeba wasee kama matako yao. Siku hizi Ruto anabeba wasee kama matako yao. Juu hakuna venye unaweza niambie eti ameangalia zile country zote, kama ni masomo imekuwa worse. Hata funding model ya nini, funding model ya nini ya university siku hizi HELB siku hizi hawapatii HELB pesa by the way, watu kama ma student ya university. Hiyo ni SHA. SHA wakati ilikuwanga imesemekana itakuja, walikuwa wamesema SHA eti watu wa klasi ya chini watakuwa wakilipa ngiri ngapi? Watakuwa wakilipa soo 3. Na hizo sasa soo 3 saa hii hizo mia soo 3 ukienda kuregister ni ngiri 2, alafu ulipe mwaka moja 6K. Unacheki kama hiyo kitu kama simple kama SHA imekosa kuwork. Tukiongea ukweli, kitu simple tu hivi kama SHA imekosa kuwork, ni Kenya ataifanya kama nini, kama Singapore? Kama ni masomo ya bure aliharibu. Wakati nakumbukanga akiomba kura alikuwa anasema hata atakuwa akilipia mastude, eti masomo itakuwa ya bure, atakuwa akilipia mastude nini, atakuwa akilipia mastude inaitwaje, mtihani yao ya mwisho kama ni hao wanafanyanga. Unajua kuna KPSEA na KJSE, KGSE, unacheki, Kenya Junior Secondary School what Kenya, unacheki KPSEA, sijui full meaning zake. Haya, hizo hakuna venye Kenya inaweza kuwa Singapore na health system, health insurance fund haiwork vizuri. Hiyo ni kitu iko. Hakuna venye Kenya inaweza kuwa nini, inaweza kuwa kama Singapore, kama walimu wa JCSE hawalipwi, wako under contract. Hakuna venye Kenya inaweza kuwa nini na inaweza kuwa kama Singapore na county government huwa hawapatiwangu nini pesa zao.
Hawalipangwi within time, ile hawalipangwi, wanakaanga hata miezi 3 bila kulipwa. Hakuna venye kwanza ni hakuna kitu yani yenye Ruto amejaribu kufanya tu saa hii imework. Nini imework? Isipokuwa tu hizo housing, affordable housing. Na hizo affordable housing ni venye zinawasaidia wao, wako na mashares kwa housing finance. Na housing finance ni wanakuanga collab na Boma Yangu, kama hujui hivyo, wanakuanga collab na nini. Na hata hizo affordable housing kama zenye zililaunchiwa Mukuru ni 6000 units so far zenye amezinini, zenye amezilaunch huko Mukuru, na Mukuru population yake ni 350. Na hata zenye hizo affordable housing zenye zilinini zililaunchiwa, kuna mtu aliingia juu walisema lazima watu wajiregister vizuri juu ya metering ya gas. Kwa hivyo hakuna yenye ilikuwa imenini, hakuna eti hazikuwa complete kabisa, ni kulaunch tu, na watu wenye walikuwa wanaenda huko kwa hizo housing affordable housing zenye za Ruto walikuwa wanalipwa, wenye watu kila wasee wenye ulikuwa unaona kwa kila floor walikuwa wanalipwa so 5, sikudanganyi, walikuwa wanalipwa 500 ndio waende hiyo event. Na ni mavijana walikuwa wametolewa wapi? Walikuwa wametolewa huko, akawalipa kila mtu so 5, so 5, na wakaiweka kwa Citizen TV live ndio muone anafanya kazi. Ati Kenya itakuwa kama Singapore. Singapore wapi? Hapo hapo anatubeba kama zile promises alituambia, alituahidi, hajazinini, hazijanini, hakuzitimiza. Ni ya Singapore. Kenya inawezaje kuwa kama Singapore na kuna shule zingine huku nje? Kama kuna shule ingine na huko Mandera County constituency yenye inaitwanga Banisa, wastude huko wananinianga, huwa wanasomeanga chini ya miti, isipokuwa tu ni class moja na hiyo class inakuanga surrounded na vitu zinakaa makuti. Hebu niambie sasa, ati na Kenya inataka kuwa Singapore. Kenya inataka kuwa Singapore na kuna mahali kwingine na watu wanakufa na njaa na kuna mahali hawana mpaka access to clean water. Ai, hiyo naye haiwezi.